My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Witness, mzaliwa wa mkoa wa Kagera, ila kwa sasa nipo huku. Kwanza namshukuru Mungu. Kuna mwaka 2019 niliweza kumaliza kidato cha 4. Hasa baba alipokuwa ananipeleka shule akaniambia, mwanangu, tazama nimekupeleka shule, nataka alama hizi. Nikamwambia baba, usifanyeje, usijali, yote Mungu na anayefanyaje na anayejua. Akana nilipia karo, naenda shule. Matokeo 2019 matokeo yakatoka. Yalivyotoka, alama yeye ambazo alikuwa anazitaka sikufanikiwa kuzipata. Sikufanikiwa kuzipata hizo alama yeye ambazo anataka, nikapata kidogo zile yeye ambazo alikuwa hataki. Maana yeye alikuwa anataka niende advance. Nikamwambia mimi baba, advance sikuweza kufanikiwa. Pale ndani ikawa vurugu, tukawa tuelewani mimi na baba, yani ikawa tu ni matatizo mengi sana. Maana ananiambia kwamba nimetoa hela yangu, alama ambazo mmekuja kupata mimi mwenyewe nilikuwa sizitaki. Nikamwambia baba, kwa hizo alama ndogo ambazo nimezipata namshukuru Mungu. Baba akasema huwezi niambia mimi nikakuelewa. Nikatoka mkoa wa Kagera nikaja huko Arusha. Akanipigia simu akaniambia, kuanzia leo wewe sio mtoto wangu na hata sikujui. Nikaja hapa madhabahu nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, kama wewe umeniweka hapa duniani kwa makusudi yako, niweze kunitetea. Nipo baba akanipigia simu kaniambia, mtoto wangu samahani, sijui ambalo nilikuwa naliongea. Kamwambia asante baba. Ushuhuda wa pili, sisi alikuwepo mama yangu. Mama, kuna wakati tulipita wakati mgumu sana, mama akawa anaumwa, hamna mtu yule mtu yote yule wa kumsaidia. Wadogo zangu bado wadogo, mimi nyumbani mimi ndo wa kwanza, wananiangalia mimi. Mimi kitu ambacho namshukuru sana Mungu, hamna kitu ambacho kinaweza kutendeka pale nyumbani mimi bila kulala, bila kuonyesha kwenye ndoto. Kabla mama hajaumwa nilionyesha kwenye ndoto. Kuna sehemu tulikuwa kwenye msitu, nikapelekwa kwenye msitu, nikafika kwenye msitu. Nilivyofika nikamwona mama amefunga kitambaa. Mtu aliyekuwa amefunga kitambaa sikuweza kumjua, nikapambana nikaanza kuomba. Nilipopambana nikataka kumfunua kitambaa ili nimwangalie ni nani, sikuweza kumjua ni nani. Ndio nikashtuka usingizini, nikakaa siku mbili, nikapigiwa simu, mama anaumwa, hajiwezi, yani hawezi kuamka hapo hapo mahali alipo. Nikalia, nikaenda mbele za Mungu. Nawaambia watu wa Mungu, nilikaa siku mbili, nikamwomba Mungu siku ya kwanza, siku ya pili nikaambiwa mama ni mzima, mzima wa afya, hana ugonjwa wowote ule. Namshukuru Mungu,
Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
namrudishia Bwana Yesu.
Mshangilie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa siku ya leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kunivusha kwa kipindi chote cha ujauzito wangu, lakini pia amenivusha wakati wa kujifungua. Nilipata complication kidogo ambazo zilisababisha mpaka nikafanyia operation na haikuwa mimi kufanyia operation. Namshukuru Mungu kwamba nilitoka salama na mtoto, lakini baada ya mtoto kutoka akawa hawezi kuhema. Kwa hiyo tukakaa tena ICU kwa siku 8, mtoto akiwa anapumulia oksijeni. Namshukuru Mungu kwamba alinivusha salama na amemvusha mtoto wangu salama. Nimekuja hapa pia leo kwa ajili ya kutoa shukrani na kumkabidhi madhabahuni kwa Mungu. Mungu amlinde katika kipindi cha maisha yake yote.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Sogea na mtoto wako hapa mbele. Ndio binti, Bwana Yesu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo makuu kwenye maisha yangu. Nakumbuka kipindi nilipokuwa la kwanza, akatokea mdada mmoja akaniambia, siku ukifanikiwa kufika form 4 nitakupa mbuzi. Hiyo neno mimi nikachukulia kawaida. Lakini kuanzia 2012 nilikuwa nikifanya mtihani yoyote ya NECTA na feli. Lakini mtihani ya kawaida darasani nafaulu vizuri. Nikafika la 4, nikafanya mtihani nikawa mwisho kabisa. Mwalimu tu akaniambia wewe nenda tu la 5. Nikafika la 7 nikafeli. Babangu akaniambia wote kwetu tulikuwa tukifika la 7 tunafeli. Lakini ikatokea bahati nzuri mi nikatafutiwa shule ya private nikaenda shule. Nilipoenda boarding, kila nikifanya mtihani ya form 2 na feli. Yaani kila mwaka na feli kuanzia 2012 nikifanya mtihani na feli. Na nilikuwa naumwa kila, yani matatizo mengi kila siku naumwa. Mpaka ikafika sehemu ndugu zangu wananiambia kwamba yani wewe umezaliwa kwenye familia kwa ajili ya kubeba matatizo yote ya kwenye familia. Laana, mikosi, balani wewe. Yani tunashukuru Mungu umezaliwa kwa sababu ya kutubebea laana. Nikienda kwenye maombi hawataki. Katokea mama mmoja alikuwa anasali hapa. Nikienda shuleni nadondoka njiani. Hakuna mtu anayenijali. Nikisema nikienda kunyumbani kwenye maombi ananifukuza nyumbani.
Mungu.
Wananifukuza nyumbani.
Kwa hiyo Mungu amekufanyia nini sasa?
Namshukuru Mungu, nilikuja hapa nikamwekea Mungu nadhiri, nikamwambia endapo kama utanisaidia niweze kufaulu nitakuja nikutolee shuhuda. Nilimwekea Mungu nadhiri, nikamwomba Mungu, nilimpata mfadhili maana nilifeli nikaambiwa wewe hauna kusoma tena, nenda tu nyumbani ukakae. Nikamwomba Mungu akanipa mfadhili, mpaka sasa namshukuru Mungu ndo namaliza kesho kutwa.
Amen. Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hebu nyoosha mkono wako huko mbele, tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto huyu na kwa ajili ya ukarimu wake. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, Mungu wa milele yote, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkamilifu, wewe ni mtakatifu. Asante kwa ajili ya damu ya msalaba wako. Asante kwa ajili ya wema wako juu ya mtoto wako e Bwana. Tazama, alikutegemea wewe e Bwana, na Mungu wa milele yote ukamsaidia. Ijapokuwa mtoto huyu alipita kwenye wakati mgumu e Bwana, hata Mungu wa milele yote kufikiri tofauti kwa wengine ya kwamba angelipoteza uhai wake. E Mungu wa milele yote, hata kukaa ICU kwa muda mrefu. E Mungu, mwisho wa yote umejitwalia utukufu kwa ajili ya utukufu wako. Tazama mtoto wako ameletwa kwenye madhabahu yako, nami Mungu wa milele yote namkabidhi mbele zako kwenye madhabahu yako kupitia damu ya msalaba wako katika jina la Yesu. Naomba Mungu mtoto huyu akalindwe na kuhifadhiwa chini ya uvuli wa damu ya msalaba. Ninakataa mauti na kila aina ya roho yoyote, uharibifu wote katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namtenga mtoto huyu na mama yake katika ulimwengu wa roho na mizimu ya kwao na madhabahu za kwao, madhabahu za kifamilia kutoka upande wa baba yake na upande wa mama yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namtenga mtoto huyu Mungu wa milele yote na mtiririko wa laana kutoka upande wa baba yake, upande wa baba yake na upande wa mama yake, upande wa baba yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, namweka mikononi mwako mfalme, katikati ya maisha yake Mungu akalitumikia kusudi lako, akapate kuwa sababu ya wokovu juu ya uso wa nchi katika jina la Yesu Kristo. Kwa uwepo wa mtoto huyu juu ya familia hii Bwana, ndani ya familia hii Mungu wa milele yote, ikawe sababu ya amani kwenye ndoa, ikawe sababu ya baraka kwenye maisha yao, ikapate kuwa sababu ya kuinuliwa kwao, ikapate kuwa sababu ya hatua mpya kwenye kila eneo la maisha yao.
yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba ulinzi juu ya mama na mtoto kwa damu ya Yesu na uponyaji juu ya kidonda kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uaminifu wako na fadhili zako na uhai wako e Bwana, na uwe ndani ya maisha ya mtoto huyu kuanzia sasa na hata milele yote, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mungu awabariki, Mungu akulinde wewe na mtoto wako, na Mungu awatunze daima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu. Nataka kukuletea neno la Kristo, na kabla sijakuletea neno la Kristo, naomba nikukumbushe tangazo la siku ya Jumapili, ya kwamba siku ya Jumapili kutakuwa kuna tamasha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumamosi tutakuwa na hitimisho ya yale maombi ambayo tulikuwa tunaomba kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa kiuchumi, na itakuwa ni ibada ya kutiwa mafuta. Amen. Kwa ajili ya kushughulikia nira iliyoambatanishwa kwenye mfumo wa kiuchumi. Amen. Kwa hiyo maombi tutaomba siku ya Jumamosi, na siku ya Jumapili nilitangaza ya kwamba hakikisha ya kwamba kuja hapa tushangilie ushindi. Amen. Jumapili tunashangilia ushindi. Amina. Utakuja na kitambaa cheupe. Mwambie jirani yako njoo na kitambaa cheupe. Tuseme kuwa amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa kitambaa cheupe, beba hata shati la mume wako jeupe. Hata ukibeba hata brown na blausi ya mke wako nyeupe, kama hamna kitambaa, amani tu. Amen. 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 Wangapi wana amani ya Kristo Yesu? Wangapi wako tayari niwaletee neno la Kristo? Okay, kabla sijakuletea neno la Kristo, kuna kitu kimoja naomba nikizungumze. Nilikiona ya kwamba kiko, huwa sifuatiliagi maneno ya watu. Amen. Lakini hili naomba nilizungumze. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie sikiliza kwa makini. Hajakuelewa, mwambie tena sikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Nimepigiwa simu tangu karibia miezi miwili imepita na watu zaidi ya watano simu, miezi miwili imepita. Wengine akanifuata kwa jinsi mwilini kabisa. Sasa nilichukulia ni jambo tu la kawaida, maneno ya binadamu, kwa sababu wanadamu wana maneno mengi sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini jambo hilo nimeona linaendelea. Nikapigiwa simu juzi na askofu mmoja, na akanipigia akaniambia, mtumishi, nimesikia ya kwamba una kama benki ya kutoa mikopo, sijui benki niite sijui ni nini, lakini unatoa mikopo ya ujenzi wa nyumba na viwanja. Jana tena nikaelezwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akanipigia simu. Kwa hiyo napokea simu, mtumishi, nimeambiwa unatoa mikopo. Mwangalie jirani yako, mwambie wanadamu wana maneno. Mwangalie tena usoni, mwambie mimi sina kikoba wala kinini, sina sakosi yoyote, sina benki yoyote ya kutoa mikopo. Ukisikia mtu anakuambia hivyo, kemea hilo, ni pepo kama mapepo mengine ya umbea na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba sana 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 kwa ajili ya jambo hilo, maana nimeona chini linaongezeka ya kwamba mtumishi anatoa mikopo, anatoa mikopo, anatoa mikopo, anatoa mikopo, anatoa mikopo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Amen. Amen. Siku moja natoka nakutana na mtu mwingine ananiambia, mtumishi, yani Mungu akubariki sana. Naambia kwa lipi?
Anasema yani nimeambiwa umepata madini, umeuza milioni 200. Akasema mimi tena. Atukuzwe, lakini wananitamkia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuletee neno la Kristo. Amen. Naomba tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tena wewe ni Mungu mwaminifu, tena wewe ni Mungu mkamilifu sana. Pokea heshima na shukrani na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa sababu unatufundisha, Mungu wa milele yote, ili tukujue wewe na ule uwezo ulioubeba kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Somo ambalo Mungu ametupa tuweze kujifunza, tunajifunza kwa habari ya eneo la kiuchumi, lakini katika kipengele hichi kidogo cha kimaombi, baada ya kuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, na tukapata nafasi ya kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba yale maombi ya toba. Sasa tumeingia kwenye nafasi nyingine ya kuachilia uhai wa damu ya Kristo kwenye maisha yetu, kwenye mfumo wa kiuchumi, ili kupata uhalali wa kuingia kwenye vita, ili tuweze kurudisha vile vitu ambavyo vimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi ni swala la mchakato. Sio swala tu ambalo linahusiana na kuomba, lakini ni swala ambalo linahusiana na mambo mengi. Kuna mambo mengine ya kufanya kazi, kuna mambo ya kiroho na mambo ya kimwili kama ambavyo tumejifunza, ili Mungu aweze kuachilia neema hiyo juu ya maisha ya mtu au aachilie baraka zake juu ya maisha ya mtu. Kuna vitu ambavyo lazima mtu aweze kufanya. Amen. Mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 44 utaona anazungumza pale mistari kadhaa, kwenye ule mstari wa 44, ule mstari wa 30 na 30 na 31. Ukisoma pale utaona Mungu anazungumza namna ambavyo mtu anaweza akapokea baraka fulani kwa ajili ya nyumba yake. Angalia alichokisema Mungu hapa. Mfano anasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yoyote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la nani? La makuhani. Soma kipengele kinachofuata tena, Ezekieli 44. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni moja kati ya kanuni ambazo Mungu alikuwa ambazo alizipitisha kwa ajili ya wana wa Israeli ili baraka ikae juu yao. Sasa baraka ambayo nimeizungumza hapo au nimeisoma hapo sio ili magari yakae juu ya nyumba zao, isipokuwa ili Roho wa Bwana akae juu yao. Ambao huyu Roho wa Bwana anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuko kwenye mchakato wa kuimimina damu ya Kristo kwenye mfumo wa kiuchumi. Na siku ya juzi nilikuonyesha baadhi ya vipengele muhimu kwa ajili ya kuiachilia damu kwenye mfumo wa uchumi. Kwenye mfumo wa uchumi kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Na nilieleza kidogo alafu nikawavuruga ili kwamba leo tupate nafasi ya kuweka tofali na tuweze kutengenezana kidogo. Kwa sababu nilizungumza juu ya damu ya Yesu na juu ya damu ya mwanakondoo ama damu ya Kristo. Na nikaeleza ya kwamba hizi damu ambazo ninazizungumza, sizungumzi kwa habari ya damu mbili, nazungumza kwa habari ya damu moja iliyomwagika katika maeneo mawili tofauti. Mfano hivi, nilikupeleka kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, nikakuonyesha uumbaji ulioko kwenye Mwanzo sura kwanza, jinsi ambavyo Mungu aliumba ulimwengu na akaweka vitu vyote. Kwenye ule mstari wa 27 akasema na tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Akamuumba mwanamke na mwanaume, aliwaumba akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama, na akazungumza vitu pale kwenye ile sura ya ngapi? Sura ya kwanza, kitabu cha Mwanzo mstari wa 27. Lakini kwenye sura ya kwanza ambayo unaiona pale, nikaruka kukuonyesha sura ya 5 ule mstari wa kwanza, ya kwamba wakati Mungu anamuumba mwanamke na mwanaume, wakati anawaumba aliwapa majina. Mwanamume aliitwa nani? Aliitwa nani? Aliitwa Adamu. Mwanamke aliitwa nani? Aliitwa Adamu. Kwa hiyo wakati Mungu anaumba, alimuumba mwanaume, alimuumba mwanamke, akawapa majina yao, akasema mwanamke huyu atakuwa anaitwa Adamu na mwanaume huyu atakuwa anaitwa Adamu. Kwa hiyo wote wakaitwa Adamu, wote wawili wakaitwa Adamu. Lakini ukienda kwa sura ya pili kwenye kitabu cha Mwanzo, ule mstari wa 18 utaona anasema ya kwamba Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Atasemaje ya kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake, wakati kwenye mstari wa 27 kwenye sura ya kwanza alimuumba mtu mume na mtu mke? Kwa nini kwenye sura ya pili anasema si vyema mtu huyu awe peke yake? Atakuwaje peke yake wakati kule kwenye mstari wa 27 aliwaumba wawili? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nimekuonyesha, nimerudi nyuma kukuonyesha vitu hivi kwa makusudi kabisa, na nikakuonyesha baadhi ya vipengele kadhaa ambavyo viko hapa ambavyo nimesema ya kwamba tutakuja kujifunza hapo mbeleni. Lakini kwa nini nimekuonyesha sura hizi mbili? Ni muhimu sana kuona, kuijua sura ya kwanza na kuijua sura ya pili. Lakini pia ni muhimu sana kumjua Yesu aliyezaliwa miaka 2000 iliyopita na kumjua Kristo au huyo Yesu ambaye alikuwepo kabla ya miaka 2000 iliyofanya nini? Iliyopita. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo muhimu kuweza kuvifahamu vitu hivi viwili pamoja. Kuna majira ambayo mmoja wapo kati ya wanafunzi wa Yesu alimuuliza Yesu akamwambia, tuonyeshe Baba. Ukituonyesha Baba inafanya nini? Inatosha. Yesu akamwambia nani? Tomaso, utasemaje nikuonyeshe Baba? Nimekuwamo siku zote pamoja nanyi msijue? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo na damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo zina maana gani mimi kukuletea kipengele hichi? Sasa unisikilize. Nisikilize. Sura ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo ni sura ama ni uumbaji wa Mungu uliofanyika ndani ya moyo wa Mungu. Kuna mtu hajanielewa. Yaani hivi, wakati nikiwa kijana, yani kabla sijaoa, sina mtoto, nilikuwa nina ndoto ndani yangu. Nisiseme tu ndoto, labda niseme ya kwamba nilikuwa nina mawazo, nilikuwa nina mipango kwenye maisha yangu, ya kwamba mipango nilionayo kwenye maisha yangu ya kwamba nitakuja kuoa. Sikufikiri kuwa padri. Kwa hiyo nilikuwa na mipango ya kwamba nitaoa, Alafu nitazaa watoto wawili, alafu nitafanya hivi na hivi na hivi, na nitaishi kwenye mazingira haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo ilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia kuomba, ninaomba kwa ajili ya familia yangu, ninaomba kwa ajili ya watoto, na nikaomba mpaka nikawaona watoto kabla sijaoa. Bwana Yesu atusaidie. Nikaona watoto kabla sijafanya nini? Nikamuuliza, nikaomba zaidi, nikapewa majina ya watoto, jinsia za watoto, wakati sina mke, sijawaza kuoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nina wale watoto, nina jinsia zile zile, nina majina yale yale, nina maisha yale yale ambayo wakati huo nilikuwa sina, lakini yalikuwa ndani yangu. Umenielewa? Yanaelewa. Rafiki yangu, una mpango wa kujenga aina fulani ya nyumba, si ndio eh? Na inawezekana kabisa tayari una ramani ya nyumba ambayo unataka kufanya nini? Kujenga. Na kwa ile nyumba ambayo unataka kujenga tayari unaweka hapa, kuna chumba hapa kitakuwa cha na fulani, hichi chumba hii cha kwangu na mke wangu kitakuwa kikubwa kabisa, kikubwa kabisa, tunakimbizana huko ndani. Alafu hichi kitakuwa hivi, hichi kitakuwa una picha wapi? Ndani yako, lakini nje yako umepangisha. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ndani yake ana picha ya nyumba. Kama ndani yake ana picha ya kwamba nitakuwa na nyumba na nitakuwa na gari, tayari kwenye ile ramani ya nyumba yake anayo parking ya kuweka nini? Na gari. Kama na mawazo ya kuwa na watoto 7, maana yake kwenye room kule, kwenye ujenzi wa ndani yake ameweka room ngapi? 7. Binti yangu fulani, labda nitakuwa na binti watano, mabinti zangu watano watakuwa wanakaa kwenye room hizi hizi na hizi na hizi. Anakuwa ana picha ndani yake. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu alikuwa ameweka nini? Hiyo picha ndani ya kwamba nitamuumba watu wawili, watakuwa hivi, watakuwa hivi, dunia itakuwa hivi, dunia itakuwa hivi, dunia itakuwa hivi. Hiyo ni sura ya kwanza iliyoko ndani ya moyo wa nani? Ndani ya moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa hapo niondoke? Kuna mtu amenielewa? Okay, kuna mtu hajanielewa? Kama hujanielewa nyoosha mkono, nitarudia kabisa, ni muhimu sana uelewe hiyo. Amen. Ndio maana nawapenda kwa sababu mnaelewa haraka haraka. Kwa hiyo ni picha ya nani? Ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake, ya kwamba nitaumba dunia, nitafanya hivi, nitawaweka wanyama, nitamweka mwanadamu akae juu yake, nitampa atawale hichi, nitampa atawale hichi, nitampa afanye hivi, nitampa afanye hivi. Hiyo ni ramani ambayo tayari alikuwa nayo juu ya dunia. Alafu sura ya pili ni utekelezaji wa kile kilicho ndani ya moyo wake kukileta kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili. Sasa kwa jinsi ya Mwanzo 1, wakati anaweka sasa ile ramani, wakati okay, labda hivi niseme hivi, wakati ninafikiri kujenga ramani ya nyumba yangu ya kwanza ambayo Mungu alinipa kujenga, ilikuwa ndani, na nilikaa nayo miaka mingi, na nilichora mwenyewe na nikaanza kuiombea mwenyewe. Ramani nyingine ya nyumba ambayo ninaishi ni wakati kabla ikiwa ndani ya kwamba nitajenga nyumba siku moja, na nyumba ambayo nitajenga, nitataka nijenge nyumba ambayo itakuwa ni ghorofa. Na ile nyumba wakati najenga, nitataka kwenye msingi kule, kwenye ule msingi nikiwa najenga, nitaeka Kumwaga damu baada ya kufanya nini? Kwa sababu nimepita nimeona watu wengi kwenye nguvu za giza wanafanya vitendo vya imani, wengine wakishachimba msingi wa nyumba wanaenda wanamwaga damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za nini kwa imani za kichawi. Mimi nikasema nitaenda kumimina mafuta kwenye msingi wa nyumba, kwenye msingi wa hiyo ghorofa ambayo nitaijenga. Nitaenda kuimimina damu ya Kristo kwa imani huko kwenye hiyo nyumba ambayo nitaijenga. Kwa hiyo ndani yangu mimi tayari nina damu ambayo nimeifikiria kuimimina, ambayo juu yake ndipo tofali litaanza kukaa kabla ya nini? Tofali litakaa juu ya kitendo kile ambacho nimefanya nini? Nimekwisha kukifanya cha kumimina damu ya nani? Damu ya Yesu. Umenielewa mpaka hapo niondoke? Sasa Mungu kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, wakati Mungu anaipanga sasa dunia iwe hivyo, hapa akafikiri, akaenda mbali zaidi, ili hii dunia iweze kukaa vizuri. Haiwezi ikakaa vizuri mpaka nimimine uhai, niuweke uhai ili kufanya hivi vitu vyote viweze kuwa mali chini ya utawala wa mimi Mungu ninayetawala juu ya dunia. Akasemaje? Wakolosai sura ya kwanza. Twende Wakolosai. Tukitoka Wakolosai tunaenda Ufunuo. Tukitoka Ufunuo tunaomba. Kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza, angalia anavyosema pale. Anasema hivi ule mstari wa 16. Nitasoma mpaka pale chini kidogo. Anasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hebu sema vitu vyote. Rudia tena. Vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hebu sema viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Sema tena vitu vyote. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Okay, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, na ameorodhesha vingine hapo, ikiwa ni mamlaka, ikiwa ni enzi, ikiwa ni usultani, ikiwa ni viti vya enzi, vinavyoonekana, visivyoonekana, vyote vilifanywa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Hebu sema naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Rudia tena. Rudia tena. Nani amekuwako kabla ya vitu vyote? Eh? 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 Nijua tu. Eh? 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 Nikisogea huko sauti zinapungua. Eh? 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 Amekuwako kabla ya vitu. Ni nani huyo? Kwa nini usiseme Yesu? Eh? Eh? Ni Yesu alikuwepo kabla vitu vyote. Kwa nini hamjasema Yesu? Sasa mmeniambia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakemea nsiwasogelee. Alikuwako kabla ya vitu vyote.
Nikisema alikuwako kabla ya vitu vyote, ukitaka kuzungumza kwa habari ya Yesu, Yesu alimkuta nani? Herode. Alimkuta Herode? Alimkuta, si ndio? Alimkuta Mariamu? Alimkuta Yusufu? Alikuta serikali ya Kirumi? Kwa hiyo sio yeye ambaye alikuwapo kabla ya vitu vyote. Kwa hiyo hapa anaposema ya kwamba alikuwapo kabla ya vitu vyote, sasa anamzungumza Kristo Yesu. Yesu ni neno aliyefanyika mwili miaka 2000 na iliyopita. Amina. Kristo alikuwepo kabla hata dunia haijawepo. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa anasema ya kwamba alikuwapo kabla ya vitu vyote. Kwa hiyo kabla ya mababu, kabla ya Adamu kuwepo, kabla ya kina watumishi wote waliotangulia huko, kabla ya vizazi vyote kuwepo, yeye alikuwapo kabla ya vitu vyote. Twende 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Hebu sema vitu vyote hushikana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mwangalie jirani yako, mwambie vitu gani sasa. Hebu muelezee, muelezee, muelezee sasa. Muangalie kama unamwangalia sijui mama nanili, mgeukie, muelezee hivyo vilivyoshikana na katika yeye ni vipi. Amekueleza vitu gani? Au amekuangalia tu? Anaposema ni vitu vyote, vyote, hata hizo nywele zako, vyote vimeshikamana katika yeye. 18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo. Hebu sema ni mwanzo. Rudia tena. Nani huyo? Yeye ndio mwanzo. Ni mzaliwa wa kwanza wa wafu, ili awe mtangulizi wa. Hebu nisomee 19. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae. 20, malizia hiyo. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Hebu rudia, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Rudia tena. Rudia tena. Na akiisha kufanya amani kwa damu ya nini? Hapa anasema ya kwamba na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote, kuvipatanisha vitu vyote na nini? Na nafsi yake. Kwa hiyo vitu vyote vyote viliumbwa kwa njia yake, kwa njia yake yeye, na yeye ni mwanzo wa vyote. Anaposema viliumbwa kwa njia yake na vikashikamanishwa, ukisoma kwenye kitabu cha Walawi ile 17:11, anaposema ya kwamba naye ametupa hiyo nini? Hiyo damu kwenye nini? Ifanya nini? Inayofanya nini? Inayofanya nini? Upatanisho kwa ajili ya nafsi. Hapa anasema ili kwamba avipatanishe vyote. Kwa nini? Kwa nafsi yake. Na hiyo nafsi inayopatanishwa inapatanishwa kwa njia gani? Ya damu. Sawa eh?
Ameitoa hiyo damu kwenye madhabahu ili kufanya upatanisho wa nini? Wa nafsi. Okay, twende kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sasa. Kwa hiyo vitu vyote hupatanishwa kwa yeye. Yeye ndio mwanzo. Yeye ndio mwanzo kwa hivyo vitu vyote. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 12 anasema hivi. Anasema hivi. Angalia sura ya 12. Twende tukasome ule mstari kuanzia wa 7. Kwenye Ufunuo 12 mstari kuanzia wa 7 utaikumbuka kitabu cha Isaya ile sura ya 14. Wakati Isaya 14 nilikufundisha kabla ya mwanzo moja moja nini kilitokea. Mnakumbuka eh? Yaani kabla ya mwanzo mmoja mmoja kuwepo, tulimuona shetani akiwa juu ya nini? Juu ya uso wa dunia. Tuko pamoja? Unamuona yuko kwenye bustani ya Edeni. Sawa? Na kwenye kitabu cha ukisoma kwenye kitabu cha Isaya utaona ya kwamba alipotupwa kutoka wapi? Kutoka mbinguni akatupwa duniani. Kwa hiyo utaona pale. Hapa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana inazungumza hivyo, alafu nikuonyeshe kitu. Mstari wa 7. Umefika? Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hapa anazungumza juu ya kilichokuwa kinafanyika wapi? Mbinguni, kabla ya nini? Kabla ya mambo yaliyoko wapi? Duniani. Kwa hiyo wakawa wanapigana kule mbinguni, na baada ya kupigana kule mbinguni, shetani na malaika zake wale ambao waliasi nao hawakushinda. Kwa hiyo walifanya nini? Walishindwa. Wala mahali pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na nani? Audanganyaye nini? Ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi. Akatupwa mpaka wapi? Na malaika zake nao wakatupwa pamoja naye. Sawa? Twende mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya, sio Yesu wake. Nani? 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 Kwa maana ametupwa chini mshtaki, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na soma 11. Nao wakafanya nini? Nao wakafanya nini? Nao wakafanya nini? Nao wakamshinda kwa damu ya nini? Ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa nini hawakusema hapo nao wakamshinda kwa damu ya Yesu? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Soma mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole ole, kwa maana akijua. Bwana Yesu atusaidie. Lakini walimshinda. Sasa nenda kwenye kitabu cha, twende pale kwenye sura ya 13. Twende kwenye sura ya 13 mstari wa 11. Twende 13:11.
No, kabla sijasoma 11, rudi juu kabisa. Rudi juu kabisa. Soma mstari wa 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi walimshujudia au walimsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa nini? Wa dunia. Kwa hiyo kama kwenye kitabu cha Wakolosai amesema ya kwamba yeye ndiye mwanzo wa vyote, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na vitu vyote vimeshikamanishwa katika yeye. Hapa kwenye Ufunuo anasema ya kwamba wale ambao majina yao hayakuwa yaliandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo tangu kuwekwa misingi ya nini? Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Anaizungumza juu ya damu ya mwana kondoo aliyechinjwa. Hebu sema aliyechinjwa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Anasema ya kwamba aliyechinjwa. Kwa nini anasema aliyechinjwa? Wakati kwani Yesu alichinjwa? Ha? Ha? Yesu alifanyaje? Alisulubiwa. Si ndio? Lakini ndani ya moyo wa nafsi alijitoa kafara au alitolewa kafara. Kwa hiyo dunia na vitu vyote vikawekwa kwenye msingi wa nini? Wa damu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yaani hivi kama vile nilivyorudia kusema ya kwamba nilitangulia baada ya ile ndoto kukaa ndani yangu ya kwamba kuna siku nitajenga nyumba, na wakati najenga nyumba nikishachimba msingi nitanyunyiza uhai kwanza, ili vitu hivyo vyote viwe hai kwa ajili ya Mungu wangu. Sawa eh? Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo alivyoanza na yeye kuplani hivyo, uwezo wa kumweka mwanadamu na nini na nini kwenye msingi, kabla ya kuweka vitu vyote alimchinja mwanakondoo ambaye anaitwa nafsi yake. Haleluya. Kwa hiyo lile neno kuchinja, aliitoa nafsi yake sadaka ili vitu vyote vishikamanishwe na nani? Na yeye. Kwa hiyo kwenye Ufunuo wa Yohana ndio anatueleza ya kwamba huyo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya dunia. Sio yule aliyechinjwa miaka 2000 iliyopita. Tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo mfumo ulioko wa kiutawala juu ya dunia ukawa ni mfumo wa damu. Kwa maana nikazungumza ya kwamba kuanzia wakati huo na kuendelea pakawa hakuna ondoleo la dhambi pasipo nini? Pasipo damu. Nilikuambia usome kitabu gani? Wangapi wamesoma? Waibrania sura ya ngapi? Kama umesoma nyosha mkono juu kabisa. Tunaona wengine hata hawajasoma na niliwaambia wasome. Sijui mmelogwa na nani hata. Bwana Yesu atusaidie. Kama ukisoma pale utaona jinsi ambavyo anazungumza juu ya agano la damu, ya kwamba hakuna hichi pasipo damu, hakuna hichi pasipo damu, hakuna hichi pasipo damu. Anasema hata agano la kwanza lilikuwa mpaka nini? Mpaka damu. Kwa hiyo vyote vikaanzia huko, na michakato mizima ya kiutawala lazima pawepo na kumwagika nini? Kwa damu. Na ndio maana Ibilisi amekopi. Ndio maana watu wakitaka madini kwenye nguvu za giza lazima waambiwe wakafanye nini? Wakachinje. Wakachinje ili nini? Wapate nini? Wapate damu. Kwa sababu hauwezi ukatawala vilivyoshikamanishwa na damu bila damu. Kama fedha, vitu vyote vimeshikamanishwa na yeye. Kwa hiyo uchumi nao umeshikamanishwa na nani? Umeshikamanishwa katika yeye. Na kilichotumika au simenti iliyotumika kushikamanisha hivyo vyote ni damu ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mungu wangu, kuna mtu ananielewa?
Wewe sema tu amen alafu nije nikuulize ukute hujaelewa. Wangapi wameelewa? Kama umeelewa nyosha mkono juu. Kwa hiyo hichi kilichokuja kumwagika miaka 2000 na iliyopita ni ili sasa yeye aliyetangulia kuiachilia damu yake kwenye ulimwengu wa roho adhihirishe kwenye ulimwengu wa mwili. Ile nyumba iliyoko kwenye moyo itoke kwenye moyo wangu itokezee kwenye nini? Kwenye mwili. Ndio maana sasa Yesu alipokuja kutokezea kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana kwenye ile sura ya kwanza, alipoenda kukutana na Yohana alimwambia Yohana, mimi ni nani? Ni nani? Mimi ni Alfa. Kwa hiyo Alfa ni ile damu yake ambayo ilimwagika alipochinjwa. Soma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 5 utaona pale ya kwamba alichinjwa akafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, utaona pale. Kwa hiyo akafanyika kuwa Alfa, akafanyika kuwa nini? Omega. Kwa hiyo vitu vyote vimeshikamanishwa katika yeye. Amina. Ushindi wako wewe haupo pengine isipokuwa kwenye, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo asili ya wewe ni asili ambayo ilitangulizwa kabisa ya damu ya nani? Damu ya Kristo. Ui. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani kabla ya kitu chochote kuanzishwa, damu ya Mungu ilitangulia. Uwe na ufahamu huo. Mwambie jirani yako kuwa na huo ufahamu. Mwambie tena. Mwambie tena. Yaani ufahamu huu utakusaidia nini? Ufahamu huu utakusaidia kujua ya kwamba uliye naye kwenye maisha yako ni mwanzo wa kila kitu. Uliye naye kwenye maisha yako ni mwisho. Haleluya. Haleluya. Uliye naye kwenye maisha yako alimwaga damu yake, sio miaka 3000 iliyopita, zaidi ya miaka 3000 iliyopita alimwaga nini? Damu yake. Kwa hiyo wewe kwenye ulimwengu wa roho uliwekwa juu ya msingi wa damu. Damu ya nani? Damu ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Yaba niseme hivi. Kuna mtu mmoja aliambiwa, alikuwa anatafuta mtoto na hakupata mtoto. Na akawa ameenda kwenye, akaambiwa na watu kupitia kwenye madhabahu za giza, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikafanyika. Nitakuja kuwafundisha hii kitu muhimu sana. Kuna vitendo ambavyo vinaweza vikafanywa lakini vikawa ni vitendo vya kichawi, ijapokuwa vina maelekezo ya mwilini kana kwamba ni vitu vya kimwili. Mfano, na usije ukajiingiza huko, sawa eh? Mfano, kuna mtu mmoja ambaye aliingia kwenye magrupu yaliyoko kwenye Facebook na kwenye mitandao, na kule kwenye yale magrupu akakuta mada ambayo inazungumziwa ya kwamba kuna njia gani za asili za kufanya mtu usizae. Nisikilize. Kuna njia gani za asili za kufunga kizazi bila kwenda hospitalini, bila kutumia njiti, bila kutumia nini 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 nini. Mmoja wapo akamwambia, hiyo ni njia rahisi sana. Ukitaka usizae ni jambo jepesi tu. Subiri wakati unaingia kwenye mzunguko wako, chukua nanili. Sawa eh? Alafu chukua kibobo. Chukua ile damu weka kwenye kibobo. Funga Kile kibobo chako vizuri. Hakikisha unaweka mahali ambapo siku ukitaka kubeba ujauzito unaenda kufungua. Huyu mtu ni mpendwa, akaenda akafanya hivyo. Aenda akachukua kibobo, kaeka manamazaga huko, kafunga. Alipofunga akaenda kuchimbia chini kama alivyopewa maelekezo huko kwenye magrupu hayo. Kachimbia chini. Mume wake amekaa miaka kadhaa. Sasa mume si anataka kuweka paving hapo nje. Ameenda kafurumua baba hapo nje, kaweka paving hapo. Sasa yule mama kuja kushtuka ya kwamba nataka nipate mimba. Kwani anatajua kibobo kiko wapi tena? Sasa mimba apati. Ni teknolojia gani iliyotumika hapo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nakuja niambia mtumishi, nimesahau kibobo changu kiko wapi? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nyie watu chengine wakao mwingine wanajadiliana huko jinsi gani utamfanya mume wako usichepuke. Akaambiwa chukua hichi na hichi, funga, rahisi tu. Chukua nguo yako hivi na wewe chukua ya hivi, chukua nguo ya nani hivi, iweke kwenye nani fulani, funga tu namna hii, ukifunga tu namna hii, hiyo mambo tu inaisha. Na vinafanya, wanafanya, na majibu yanaweza yakatokezea. Nani anayefanya? Nyie watu, uchawi sio matunguri. Mwangalie jirani yako, mwambie uchawi sio tunguri. Sasa na wapendwa wengi, kwa sababu uende kwa mganga, sema hii ya huko haina shida kwa sababu sitaenda kwa mganga, sitachanjwa chale. Nani amekuambia tu ni chale ndio utunguri? Mungu akusaidie wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu akusaidie na huko ulipojiunganisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nazungumza juu ya nini? Uweze sasa. Huyo mama yeye aliambiwaje? Aliambiwa ya kwamba kwa sababu uzai, nenda katafute mwanamke ambaye anazaa na awe ni mjamzito, na wakati amejifungua, lile eneo alipojifungulia kabla hapajasafishwa, wewe vua nguo zote, kaa hapo. Yani watu wanaambiwa kufanya vitu vya ajabu na watu wanafanya. Watu wanafanya vitu vigumu sana. Yani huyu mtu amejifungua, wakati hapo chini hapajasafishwa, damu zimejaa hapo, yeye avue nguo, kaa hapo chini pa. Na amefanya. Nikushangaze, amebeba mimba kabisa. Yule mtoto yuko juu ya nini? Yule mtoto yuko juu ya nini? Yuko juu ya damu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ulimwengu wa roho ukimtazama mtoto huyu watamuona juu ya damu fulani. Tutakuja kuangalia mfumo wa kiuzazi. Amina. Mfumo wa ndoa na mambo ya kiuzazi. Lakini huyu mtoto maisha yake, mfumo wake na vitu vyake vingi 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 tayari yuko juu ya damu. Kwa hiyo chini kilichotanguliziwa ni nini? Damu. Kwa hiyo yuko juu yake. Ninachotaka kuzungumza ni juu ya nini? Nataka kuzungumza juu ya wewe kuwa juu ya damu ya Kristo.
Ukiwa na ufahamu huo utakusaidia kwenye kudai haki zako za kimsingi, kwa sababu uwe damu ya Kristo ilikuwepo kabla wewe haujawepo. Amina. Amina. Kwa hiyo kama ni nyota ya utajiri, kama ni haki ya kuwa tajiri, haki hiyo hauipati leo, umeipata kabla dunia haijawepo. Kwa hiyo wakati Mungu anaileta Tanzania, haki zako zote na vitu unavyovihitaji vimewekwa nini? Viko tayari kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoachilia damu, usiachilie damu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita. Nataka uikiri damu ya Yesu kwa imani ama kwa ufahamu ya kwamba ilimwagika kabla dunia haijawepo. Done. Yaani ukiikiri damu ya Yesu ya miaka 2000 iliyopita, kuna laana au kuna vizazi vya damu ya agano ambalo Adamu walikosea vinaweza vikakushikilia. Na Biblia sasa, wewe unapita kwenye laana ya damu ya nani? Ya Adamu. Sawa eh? Lakini ukiwa na ufahamu ya kwamba damu ya Kristo ilimwagika kabla Adamu hajawepo. Mimi nimetoka mbinguni nimeletwa duniani. Wewe umetokea wapi? Umetokea mbinguni, umeletwa duniani. Ulipotokea mbinguni ile kuletwa duniani, uliwekwa juu ya msingi wa damu ya Kristo. Vitu vyote na wewe pia ukashikamanishwa kwenye hiyo damu. Kwa hiyo ukisema ya kwamba ninaikiri damu ya agano iliyomwagika zaidi ya miaka 2000 iliyopita kwa ajili ya kunipa haki kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye hichi na hichi, Ibilisi anasema huyu mtu amejua nini? Amejua siri. Ui, kuna mtu kanielewa? Wewe umenielewa? Kabisa kabisa. Kwa hiyo tunapoenda kuikiri damu, tunapoenda kuitaka damu, tunapoenda kuiachilia damu, tunataka maisha. Tunataka nini? Yapi hayo? Yapi? Unataka maisha yapi? Unataka utajiri upi? Unataka mfumo upi? Uliowekwa na baba? Uliowekwa na mama? Nataka ule uliowekwa na Kristo, ya kwamba atazaliwa, atakuja mtu duniani, amewekewa mfumo huu, atakuwa tajiri duniani, ataishi maisha haya duniani, atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi hapa duniani. Nataka hayo maisha ndio yaishi. Hayo ambao hayo yamefungwa kwenye damu ya Kristo iliyotangulia kumwagwa kabla wewe hujaja. Haleluya. Kwa sababu tulipotoka mbinguni tulikuja tukiwa tumebeba vitu vyetu vyote. Amina. Amen. Tukiwa tumebeba vitu vyetu vyote. Umebeba watoto, umebeba ndoa, umebeba uchumi, kazi, sijui fedha, sijui nini nini nini, umekuja navyo vyote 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 umevibeba. Sasa ulipotua ukiwa na ufahamu ya kwamba nilitua juu ya damu ya Kristo, na ukataka haki yako iliyochukuliwa na Ibilisi kwa hila, kwa kuikumbushia damu ya Kristo. Yaani tunapoomba leo, tunapoikiri damu ya Yesu, damu ya Yesu kinachofanya Mungu anakumbuka agano. Sio tu agano la miaka 2000 iliyopita. Ndio maana akija atasema mimi ni Alfa na damu yangu ilimwagika kwanza kabla ya chochote kuwepo, na ilikuja kumalizika katika agano jipya. Na ndio maana hatutakuwa na agano jingine, tunaishia kwenye damu ya Kristo. Na ndio maana baada ya damu ya Kristo hakuna damu nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaimwaga. Hakuna kuchinja ng'ombe, hakuna kuchinja bata, hakuna kuchinja kuku, hakuna kuchinja chochote kukitoa kama kafara. Haleluya. Ila damu ya Kristo ndio imefanyika kuwa mwisho wa nini? Mwisho wa yote. Kwa hiyo Nataka kwenye maisha yako urudishiwe maisha yaliyofichwa ndani ya uhai wa damu ya Kristo.